CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Nyanja na kada mbalimbali, tuhakikishe tunaendelea kubaki kwa wamoja, tunakuwa na mshikamano, tunadumisha amani na utulivu ili maendeleo tulionayo yapige hatua kwa kasi kubwa zaidi. Matumaini yangu kwamba na makundi mengine ya kijamii yataiga mfano wenu ili kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana, lakini kwanza kwa kujenga umoja na mshikamano miongoni mwa wananchi. Na mimi kwa upande wangu nikiwa mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja nimepokea au nimewapokea kwanza kwenye mashindano ya Samia na Mwinyi Cup. Nimewapokea wakina mama ambao wanashughulika na orphanage au mayatima, lakini pia na wawezeshaji ambao ni Togabe pamoja na Makunduchi Villa na wengineo. Kwamba sisi tumefurahia sana uwepo wa mshikamano wa namna hii, na tuwaahidi tu kwamba tutaandaa eneo Kizimkazi kwa ajili ya dua kama mnavyo.
Wadau ambao tunaandaa mashindano ya Samia Cup and Mwinyi Zanzibar, ambapo tarehe 2 tunazindua mashindano haya kwenye viwanja mbalimbali hapa Zanzibar. Tumekuja kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa kuja kumtembelea na hili kombe letu na kumwambia kwamba tuko tayari kusimamia michezo na kuzungumza mazuri wanayoyafanya viongozi wetu hawa, yani kwa maana Rais Samia Suluhu Hassan na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Kwa kweli Zanzibar imefunguka, maendeleo tumeyaona, viwanja vya mipira vimeboreshwa. Kwa hiyo na sisi tukasema kwa sababu viongozi hawa wamefanya mazuri haya, hatuna budi kuwajibu kwa kuendelea kufanya michezo. Tumeenjoy, lakini pia tarehe 1 tutafanya dua kubwa sana ya kuwaombea viongozi wetu wa taifa na kuombea taifa letu la Tanzania. Tutamwombea rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia tutamwombea rais wetu Dr. Hussein Mwinyi. Itafanyikia Kizimkazi kule ambapo Mheshimiwa Rais amezaliwa. Kwa hiyo Watanzania ni waombe wote tujitokeze kwa wingi tarehe 1 kuanzia saa 10 tutakuwa tuna dua kubwa kule Kizimkazi ya kumwombea viongozi wetu hawa na kuombea nchi yetu. Wito wangu kwa Watanzania, natoa wito katika kipindi hiki kuelekea kwenye uchaguzi, ni muhimu sana tukajikita kwenye kutunza amani ya nchi yetu. Amani ni muhimu kuliko jambo lolote. Tunafanya michezo mbalimbali, tunafanya sherehe mbalimbali, tunafanya mambo mbalimbali ya dini kwa sababu tuna amani. Hawa wachache ambao wamekuwa wakitaka kuharibu amani ya nchi yetu, tusiwaruhusu. Tusiwaruhusu wana michezo, tukatae, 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 kwa sababu hatuwezi kuendelea kuishi bila kuwa na amani katika nchi hii. Amani ni msingi wa muhimu sana. Tunayafanya yote haya kwa kuzingatia amani. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kudumisha amani
ya mwingi, kwa maana wamefanya juhudi za dhati kabisa kuhakikisha katika suala la michezo wametoa kipaumbele kuona michezo ndani ya taifa letu imekuwa mikubwa, na wana dhamira ya kutengeneza taifa la michezo, football na michezo mbalimbali inayopatikana ndani ya nchi yetu. Hivyo sisi kama taasisi tuko hapa na tunatoa shukrani zetu za dhati kwao na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu afya iliyokuwa bora ili wazidi kututendea yaliyokuwa mazuri zaidi na kuweka mengi. Lakini pia tumekuja kuonyesha juhudi za madaktari hawa wawili kati ya Samia Suluhu Hassan na Daktari Hussein Mwinyi kuweza kuonyesha kila kipaumbele walichokifanya vizuri. Tumeona kwa Tanzania bara mama amekuwa na goli la mama, amekuwa ametoa motisha ya milioni 5, milioni 10 kwa timu zetu za vilabu mpaka timu za taifa. Na Zanzibari tumeona namna viwanja ambavyo vimeboreshwa kwa sasa hivi. Ni kweli kabisa, asioshukuru kwa kidogo basi hata kama atapewa kikubwa hawezi kushukuru.
Marais wetu ambao kiukweli wamepambana kwenye sekta ya michezo. Nadhani hata sasa hivi vipaji ni vingi kwa sababu serikali imeamua kujitoa kutumia maarifa kwa ajili ya kusapoti vijana. Sasa sisi kama Togabe tukasema hapana, haya mashindano yalikuwa bara, leo yako Zanzibar. Ni lazima tuweze kutimiza kile ambacho tumekia.
Tuko hapa kwa kuunga juhudi za marais wetu mikono, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Mwinyi. Tunawapa mitano tena. Tumekuja kwa lengo moja, kuonyesha kazi wanazozifanya marais wetu. Ni kazi nzuri, na tumefika hapa ofisini kwa mkuu wa mkoa wa Kusini, ametupokea vizuri na jambo letu litakuwa.